Nina uhakika 100% yule anayemtumia mwalimu ndo serikali inayomtafuta.
Ila si umeshaongea na mwalimu mkuu tayari?
Ndiyo, nilishamwambia. Japokuwa wote ni mpango. Shida tu hatuamini na atuoneshe njia anazopita ili tumkamate mtuhumiwa wetu. Kwa hiyo cha kufanya utaenda naye na kurudi naye, na usimwambie kama unanijua sana. Yaani mwambie tu wewe mwenyewe ni mtumwa kama yeye alivyotumwa, na umjui mtu mnaenda kukutana naye, na asijue wala kuhisi kama ule ni polisi.
Sawa mkuu, hakuna shida, nitafanya hivyo.
Ndugu yangu, muda wa kutoka ndio umekaribia. Na tuenda kuchimbaje pale? Tusubiri kigiza kiingie. Na wanafunzi kupotea shuleni hapa ni mpaka jioni. Kabisa jioni kabisa giza liingie. Shwe. Ndo wanafunzi wanaisha. Tutaenda kuchimbaje pale na huu mwanga wote? Cha kuvaa tukabadili paka nguo ndo turudi.
Sasa nirudishe mpaka nyumbani, alafu baadaye nirudi nikute umenizunguluka. Nitakuloga. Yaani umenionjesha utamu, alafu udondoshe kwenye mchanga. Tutanyongana na kwambia, tutanyongana vizuri kabisa.
Wewe bwana, mimi siwezi kuzunguluka. Ningekuwa roho mbaya hiyo ningekwambia mimi wewe. Ningekwambia wewe muda mwingine jifikirie. Mimi nimekwambia kwa sababu wewe nakuamini. Wewe ndo nimekuamini, nimekwambia. Alafu sasa hivi unaambia takuzungulukaje sasa? Takuzungulukaje? Mimi napajua hapa kwenda kuuza. Napajua. Hebu tuondoke bwana, tuje baadaye turudi. Muda ni ule ule. Tufanye jioni sijui saa ngapi, tuaidiane kabisa hapa hapa.
Binadamu ni wale wale. Kubadilika ni kama jicho tu kukapua. Pam pam, akikapua kabadilika. Kwa hiyo nipe wewe muda, so mimi, wewe ndio nipe muda. Mimi najijua niko ndani ya muda.
Giza liingie kwanza. Maana kule nilipochimbia mlinzi haendi. Sema tu ile maeneo wachezaga mpira watoto wachezaga mpira wengi pale. Kwa hiyo tukienda kuchimba sasa hivi tutaonekana kama tunachimbia na pale tuende kuchimbua viazi ni madawa kule vyale. Tuwe makini. Oho.
Unavyoyataja sasa kwa sauti kama ni masukari au ni machumvi ya gunia ambayo umeyahifadhi huko. Wewe sema sema ovyo ovyo kusikia kushikilie na kuruka kama sijawahi kukuona.
Uniruke, yetu kama tuna ushahidi afu ni uniruke.
Hujawahi kunikuta nabishia uhai wewe.
Sawa bwana, baadaye.
Tutakutania kwenye benchi la shule pale nje.
Umeshatuma vijana?
Ndio nimeshawatuma. Hapa wanasubiri tu mtoto atoke shule wamchukue.
Sihitaji wala kutamani kitu chochote kiharibike kwenye mpango huu. Nachokitaka ni huyo mtoto afike hapa ili nipate mzigo wangu. Yule anajua mzigo wangu ulipo, basi tu atuchezee akili.
Hakuna shida bosi, lakini pia kila kitu kitaenda sawa. Mzigo ukipatikana tutaendelea kuwatumia kweli wenyewe kama wasambazaji, ili hali wametaka kutuletea hasara kwenye kazi yetu.
Wewe ungekuwa ndo mimi, ungewatumia tena?
Umeniuliza au?
Ndio, na nahitaji majibu.
Mimi nisingewatumia kabisa.
Basi ndo siku nyingine usio unauliza maswali ambayo hayana kichwa wala miguu. Namtaka mtoto wa mwalimu mkuu hapa, sio maneno.
Mwanangu, hapa mguu wako mguu wangu mpaka kwako, ili nimsubiri arudi huyo Yombo niongee naye. Mimi ndo mzazi wake, haiwezekani tusumbue kichwa hivi. Sawa, ila hata kuelewa mama, kile kichwa ni kigumu mama, nazi haina mfano. Tunakula tu mule ndani, ila tujue la muda mwingine zinatokea wapi. Muda mwingine mpaka mimi nifanye maarifa tule. Mama, nimeshachoka. Ipo siku nitamwacha mwanao abaki peke yake ndani ya nyumba. Nimechoka mama, nimechoka. Hapana mwanangu, usifikie huko. Nyie ni wa muda sana kwenye ndoa. Ni wa muda sana. Yaani ndoa sio kitu cha kuachana kiasi hicho. Mnachana kama machana karatasi. Nyinyi ni wa muda sana jamani. Hebu ngoja nikajiandae tuondoke. Nitalisuluhisha litakuwa sawa tu. Sawa mama, nakusubiri.
Wewe na Kaijage kwenye hii kazi mna muda mrefu.
Hapana, mimi sio wa muda. Tumejuana tu kwenye kazi.
Umeolewa?
Hapana, pia ongeza mwendo, muda unakaribia. Wataondoka.
Yaani masichini akimuona mwanamke tu anawaza kufukutongoza. Yaani kapewa kazi ya mamilioni ya fedha na anawaza mapenzi. Sasa na wewe nenda nyumbani. Siku zimebaki chache. Kazi yako ni kuja tu kusoma kama ndio kilichokuleta. Maswala ya kufokeana mimi sitaki, mimi ni mtu mzima. Hii kazi mimi sijaanza leo. Kwa hiyo nikome mara 100 kabisa. Makubaliano sio haya. Wewe mimi kupata ushahidi wa kujua mnyororo mzima wazani kazi ndogo. Tuombe Mungu kesho tuamke salama tujue tunaanzia wapi. Mengine niachie mwenyewe, kila mmoja na kazi yake. Ushanipa kazi, niache nimalizie kazi yangu niliyoianzisha. Yaani wewe ndio maana urefuki. Ubishi. Kijana wewe ni mbishi sana. Ubishi hautokufikisha popote, I swear. Punguza ubishi utafanikiwa. Na wewe punguze maneno utapendwa. Mchana mwema. Sitaki simu za kunipigia kama nimechukua mguu wako wa kushoto na ndai nikuletee. Mke wangu hajui kazi yangu, kwa hiyo sitaki tuchomane. Sho.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Wewe ndio umemleta mama nyumbani na uhakika 100% hata uniamshe usiku. Wewe ndio umemleta mama nyumbani. Sijui shida yako ni nini wewe jamani. Tukimaliza wenyewe hauliziki.
Wewe ni vipi bwana, mbona kuvurugana siku mapema hivi?
Si mama yako ule, kwani mama yangu mimi? Ni mama yako, nenda kamsikiliza ujue anataka nini. Mama yangu mimi kwani?
Hata kama ni mama yangu, ila kichongeo cha kuchonga umbea kupeleka nje ni wewe. Wewe ndio umeenda kumuita na wewe ndio umeenda kumwambia. Na si nitasikia tu, sikaja hapa ataniambia nitasikia.
Unajishtukia tu na mambo yako unayoyafanya.
Najishtukia na nini? Nijisaidie Ikulu.
Nenda bwana, kama nakusubiri huko.
Hey, usinifokee.
Yaani mwanaume sijui ukoje. Wenzangu wamefunga ndoa, sijui mimi nimefunga nini?
Ni kwa nini wibe isingekuwa CCTV wewe usingesema? Amna bosi, nisamee tu, ni shetani kanipitia. Sirudi tena bosi. Ushawishi tu. Usimsingizie shetani. Maskini anaongoza kumsingizia shetani. Muda mwingine shetani yupo huko na kula zake bata. Ila tamaa ndo zimekuponza. Ona ulichotaka kwenda kuiba hakifiki milioni 5. Hela ambayo ungeniambia nikupe, ningekupa, ungesema ningerudishie, lakini najua usingerudishia, ningekupa tu. Unaenda kuiba, ningesema nikufukuze kazi. Nisamee tu mkuu, nisamee. Naomba sijirudie tena. Ushaweka kasoro sasa hivi sikuamini tena. Yaani sio kwamba hata kama ukihamisha chiwanda chizima nitakasirika, hapana. Yaani sikuamini tu sasa hivi kukupa chochote mkononi.
Boss, samahani, naomba kuongea nawe kidogo.
Wewe nenda kaendelee na kazi, mimi nitajua cha kufanya. Yaani wewe bora nikuongeze mshahara, utakuja kufa na tamaa.
Mkuu, mambo yapo vizuri, yameenda vizuri, kila kitu kimeenda vizuri, tumeenda tumemaliza kazi. Pia hela nazo yeye, ina maana kwa uaminifu zaidi nimemwachia ili kesho akupe, ili ionekane kama tunamwamini sana.
Good job. Kale ka shule kanaweza kuja kuzalisha majambazi. Kama walimu washirikiana na majambazi, kanaweza kuja kuzalisha watu wabovu. Ila nina kazi sana ya kushirikiana na yule Yombo. Muda wote ana hasira, hajui aongee nini na muda gani. Kale kanatakiwa kaache kazi, kastaafu, kanatuchosha.
Mimi ndio maana nilipendekeza toka mwanzo asiwekwe kwenye hii project, atakuja tu kuharibu.
Katika watu inakuwa ngumu kujulikana kama ni askari ni yule. Ndio maana mtumia, maana yule wengi lake alilonalo ndio silaha yake kwenye kazi.
Ndio, lakini tumebakiza siku chache.
Tutawakamata tu. Shikamo.
Marahaba za hapa nyumbani.
Salama, sijui nyie tu huko.
Nipo salama, ila hapa nimekuja, huu mguu ni wa kwako.
Najua amesha kupaka kupaka huyo. Kwa hiyo kama kuniambia niambie tu, kwa sababu mimi na wewe hatujaongea. Ina maana kuna taarifa mpya umepewa unazo. Na kusikiliza mama.
Kwanza nataka kujua ni kwa nini umeenda shule na umeshasoma?
Kwani mama kwenda shule mpaka mtu niwe sijasoma jamani? Si maamuzi yangu. Nimeamua tu kwenda nijiendeleze, kuna kitu nataka kuapply. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa sijaviweka vizuri kwenye masomo.
Unataka uapply kazi gani?
Ipo hivi kwa wazungu.
Mzungu gani wa kuajiri wewe Yombo? Mimi nayekujua mimi wewe, mzungu gani wa kuajiri? Hivi mwanangu jamani, mbona unapendaga mambo yasiyokuwa na msingi? Hivi nikuulize, unafanya kazi gani?
Una shida na hela kwani?
Yaani unaniuliza mimi nimekuuliza. Nimekuuliza unafanya kazi gani?
Nipo tu mimi nafanya kazi yoyote.
Unaona hao ni maisha sahihi?
Yamkini tunakula. Wali out.
Mkeo haumshirikishi kwenye mambo yako.
Na ameyasema.
Kwa hiyo simu yako inaita huku, anapiga si komba.
Anakuja. Mama. Samahani kidogo, kuna sehemu naenda mara moja kama nusu saa hivi. Yaani huyu alinipigia kuna kazi sehemu ya muhimu sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoke mara moja. Niende afu narudi. Wewe si bado upo upo na ukuta na kukuta upo upo bado hauondoki upo.
Ila Yombo, haya sawa, nenda. Ukija kabla ya saa 3 nikuti.
Sawa.
Hivi hapo jamani, mpaka sasa hivi. Kasema atawahi huyu.
Komba. Kwenye eneo la shule fanisa hivi.
He? Ha mi kwenye kumbe mlinzi wewe ulikuwepo. Oho.